Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Bwana Yesu apewe sifa. Ndugu wapendwa watazamaji na wafuatiliaji katika chaneli yetu hii ya Kanisa la Saa 11. Karibuni sana katika mwendelezo wa vipindi vyetu katika chaneli hii, na kabla tujaendelea tupige magoti tuweze kuomba. Baba Mtakatifu, Mungu wa Israeli, tunakushukuru. Tumepiga magoti mbele zako saa hii Bwana, tukilitia jina lako. Tufadhili kwa utukufu wako. Endelea kututia nguvu na kutupatia uwezo wa kuendelea kulisema neno lako kwa ujasiri. Tunahitaji kuwa karibu zaidi na wewe. Tufundishe kuomba, tufundishe kujinyenyekeza, tufundishe kutubu pale tunapogundua kwamba tumeenda kinyume na mapenzi yako. Tuhurumie Bwana, katika jina lako Yesu, amina. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu watazamaji katika chaneli hii, Bwana Yesu asifiwe sana. Leo nimekuletea somo linalosema ni nafsi ipi ya uungu ilizaliwa na Mariamu? Ni nafsi ipi ya uungu ilizaliwa na Mariamu? Ndugu mtazamaji na msikilizaji, rafiki mmoja mnamo Februari 18 mwaka 2008 kuna kitu fulani ambacho alipewa kukiona wakati ambapo alikuwa akifuatilia mambo juu ya kupata ukweli wa somo hili ambalo linatuzungumzia habari ya nafsi ipi ya uungu iliyozaliwa na Mariamu. Majibu zaidi ambayo alipewa kuhusiana na maswali mbalimbali aliyokuwa akimuomba Mungu ni haya hapa. Naomba nitakuelezea ili upate kuelewa kile ambacho huyu bwana yeye aliweza kuelekezwa juu ya kile ambacho alikuwa hakijui juu ya somo hili. Na baada ya kumsikiliza tutaendelea kujifunza katika Biblia na Roho ya Unabii. Anasema Februari 18 mwaka 2008 nilipewa majibu zaidi kuhusiana na maswali yangu ambayo nimekuwa nikiomba juu ya uungu na malaika wa Bwana. Maandiko haya ni rekodi ya majibu hayo ambayo yanajumuisha ushahidi mpya unaojenga juu ya ule wa zamani ambao nilionyeshwa katika wakati uliopita. Dhana ya msingi ya njozi hii imejengwa katika ukweli wa kibinadamu. Anasema ukweli wa kibibilia kuhusiana na mshiriki yupi wa uungu alizaliwa na Mariamu, ikipelekea katika kumzaa kwake Yesu mwana wa Mungu. Anasema hapa kuna kile ambacho Biblia husema juu ya ukweli huo. Ukisoma kitabu cha Mathayo 1 fungu la 18, maandiko yanasema kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi: Mariam mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Yaani kabla hajaposwa huyu Mariamu alionekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Alionekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Sasa basi, ukisoma pia Mathayo 1:20 anasema, basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Ukisoma pia Luka 1:41 anasema, ikawa Elizabeth aliposikia kule kumkia kwake Mariamu, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake, Elizabeth akajazwa Roho Mtakatifu. Elizabeth akajazwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kama ulikuwa pamoja na mafungu hayo, kuna kitu utakipata. Hakuna wasiwasi katika vidokezo juu ya fungu hilo. Ni sasa na dokezo namba 1. Hakuna wasiwasi wa ukweli kwamba alikuwa ni nafsi ya Roho Mtakatifu aliyemzaa mwana wa Adamu katika tumbo la Mariamu. Ilikuwa ni nafsi ya Roho Mtakatifu aliyemzaa mwana wa Adamu katika tumbo la Mariamu. Hii ndiyo maana Ellen White alisema kwamba mfariji alikuwa ni mwokozi na nafsi ya uzima wake. Ndiyo maana Ellen G. White alisema Mwokozi alikuwa mfariji alikuwa ni mwokozi, yani nafsi ya uzima wake. Dokezo la pili ni kwamba roho au ghosti Mtakatifu hajatajwa popote katika maandiko mpaka katika kitabu cha Mathayo 1:18. Yaani hiyo Holy Ghost haijatajwa mahali popote katika maandiko. Tunaanza kuiona mapema katika kitabu cha Mathayo 1:18. Kwa hivyo hiyo inatupatia ushuhuda kwamba Roho Mtakatifu wa uzima uliopita wa Kristo alizaa nafsi au roho yake katika tumbo la Mariamu. Ni wapi Roho Mtakatifu alikuwa wakati Yesu alipokuwa mtoto mchanga katika tumbo la Mariamu? Hilo ndio swali nataka tujiulize. Ni wapi Roho Mtakatifu wa Yesu Kristo alipokuwa pale Yesu alipokuwa mtoto mchanga katika tumbo la Mariamu? Roho Mtakatifu au pepo mtakatifu alijivua mwenyewe katika ubinadamu wa Kristo na akabaki nafsi tofauti kutoka kwa ubinadamu wa Kristo. Ukisoma kitabu cha Manuscript Release namba 14 ya mwaka 1081 kinasema, akiwa amezingwa na ubinadamu, Kristo asingekuwa kila mahali mwenyewe binafsi. Kwa hiyo ilikuwa ni vema na kwa faida yao mitume ili awaache kusudi aende kwa Baba yake na kuwatumia Roho Mtakatifu kuwa mrithi wake hapa duniani. Roho Mtakatifu, sasa hapa naelezea vizuri. Roho Mtakatifu ni yeye Kristo mwenyewe akiwa amevulishwa nafsi ya ubinadamu na akijitegemea. Kwa hivyo Roho Mtakatifu ni Kristo mwenyewe akiwa amevulishwa. Huyu Kristo amevulishwa nafsi ya ubinadamu na anajitegemea. Anasema angejiwakilisha mwenyewe katika sehemu zote kwa njia ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hii ghosti ingejiwakilisha yenyewe kwa njia ya Roho Mtakatifu, maanake inamwakilisha Kristo duniani, yaani ni mwakilishi wa Kristo hapa duniani. Hiyo utaipata katika Manuscript Release namba 14 ya mwaka 1081, lakini pia utaipata hadi 1135, lakini pia unaweza ukaipata Manuscript Release namba 1084. Roho Mtakatifu au pepo na nafsi au roho ya uzima wa Kristo ilijivua yenyewe nafsi ya ubinadamu. Hii ni dokezo namba 3. Dokezo namba 3 ni kwamba Roho Mtakatifu au pepo, nafsi, roho ya uzima wa Kristo ilijivua yenyewe nafsi ya ubinadamu na kuwa huru inayojitegemea. Hii ilitokea wakati wa mwana wa Adamu kuzaliwa katika sura nyingine kwenye tumbo la Mariamu. Kwa hivyo ilipozaliwa katika sura nyingine kwenye tumbo la Mariamu ikajitegemea.
Kwa hiyo ilijivua yenyewe nafsi ya ubinadamu na kuwa huru inayojitegemea. Ilitokea wakati wa mwana wa Adamu kuzaliwa katika sura nyingine kwenye tumbo. Yaani mwana wa Adamu alipozaliwa katika sura nyingine kwenye tumbo la Maria, basi hapo ndipo ikajivua kwenye ubinadamu na ikajitegemea. Ikajivua kwenye ubinadamu na ikajitegemea. Dokezo namba 4. Dokezo namba 4 ni kwamba ilikuwa ni katika kuzaliwa kwenye sura nyingine, huku ndipo Roho Mtakatifu alikuwa nafsi ya tatu kwa uungu. Kwa hivyo Roho Mtakatifu amekuja kushika nafasi ya tatu katika uungu pale tendo la kuzaliwa katika sura nyingine lilipotokea. Kwa hivyo tendo la kuzaliwa katika sura nyingine lilipotokea ndipo Roho Mtakatifu ikawa nafsi ya tatu. Roho Mtakatifu ikawa nafsi ya tatu. Basi na tuendelee katika dokezo namba 5. Dokezo namba 5. Inasema ilikuwa ni katika kuzaliwa kwenye sura nyingine huku Roho Mtakatifu alikuwa nafsi ya tatu kwa uungu, hata kama huyo Roho Mtakatifu alikuwepo kama roho mmoja ya milele ya wote wawili, Baba na Mwana, tangu milele. Lakini pia dokezo namba 5 nasema Roho Mtakatifu ni nafsi ya uzima wa Kristo na bado ilivulishwa kutoka katika uzima wa binadamu wa Kristo na kuwa tofauti na nafsi pekee ya tatu. Kwa hivyo ilijivua baada ya tendo la Kristo kuzaliwa katika sura nyingine katika tumbo la Mariamu. Roho Mtakatifu wa Mungu wa mwana wa Mungu alikuwa kwa miujiza amechanganywa pamoja na ubinadamu wakati wa kuzaliwa katika sura nyingine katika tumbo la Mariamu. Hii ilifanyika kimiujiza. Hatujui ilichanganywaje, lakini ilichanganywa kimiujiza. Je, asili ya ubinadamu ya mwana wa Mariamu ilibadilishwa katika asili ya uungu ya mwana wa Mungu? Hasha! Asili mbili zilikuwa zimeunganishwa kimiujiza katika nafsi moja. Asili mbili zilikuwa zimeunganishwa kimiujiza katika nafsi moja, yaani mwanadamu Yesu Kristo. Hiyo utaipata katika barua ya 280 ya mwaka 1904, lakini pia katika SDA Bible Commentary ya 5 ukurasa wa 917. Kwa hiyo tuendelee. Nafsi ya uzima wa Kristo au Roho Mtakatifu au Pepo Mtakatifu au kwa lugha nyingine mzuka mtakatifu wa Yesu Kristo anasema alipozaliwa na Mariamu alikuwa ameunganishwa kimiujiza katika nafsi moja, mwanadamu Kristo Yesu, ambapo kwa wakati huo huo Roho Mtakatifu uzima ulivulishwa kwenye ubinadamu ili kuwa nafsi ya tatu tofauti. Hii ni sehemu ya fumbo. Mwana wa Adamu alikuwa Mungu wa kimungu kamili na Mungu kamili. Na anasema alikuwa Mungu wa kimungu kamili na Mungu kamili. Hakuna kugawanywa kwa uungu. Hii ilikuwa nusu Mungu na nusu mwanadamu, na bado Roho Mtakatifu pepo au pepo la mwana wa Adamu alijivulisha mwenyewe nafsi ya Kristo na kuwa nafsi ya tatu. Kutokana na kwamba Roho Mtakatifu ama uzima wa mwana wa Mungu alizaliwa na Mariamu, mwana wa Adamu alikuwa wa kimungu kamili na hali kadhalika mwanadamu kamili. Kwa hiyo mwana wa kimungu alikuwa Mungu kamili na mwanadamu kamili. Sio kusema kwamba eti Mungu nusu na mwanadamu nusu. Hakuna. Mungu ni roho. Roho Mtakatifu au anasema Roho Mtakatifu, anasema Mungu ni roho. Na wao mwabudu yeye imepaswa kumwabudu katika roho na kweli. Tunaipata katika Yohana 4:24. Kuna roho moja ya milele. Ukisoma Ibrania 9:14 nasema hivi, naomba nisome. Basi si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa roho moja wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Hiyo ni katika Waebrania 9:14. Kristo aitamka kwamba baada ya kupaa kwake angetuma kwa kanisa lake kama zawadi ya juu kabisa Mfariji ambaye angechukua nafasi yake. Mfariji huyo ni Roho Mtakatifu, nafsi ya uzima wake, hitaji kuu la kanisa lake, nuru na uzima wa kiulimwengu. Kwa njia ya Roho wake Kristo hutuma mvuto wa kupatanishwa na nguvu ambayo huondoa dhambi, nguvu ambayo huondoa dhambi. Kwa hiyo katika zawadi ya Roho ama uzima wake ama nafsi ya uzima wake, Yesu alitoa kwa mwanadamu kitu kizuri sana ambacho mbingu zingepata kutoa. Roho alitolewa kama wakala anayehuisha, na bila huyo kafara ya Kristo isingekuwa na maana yoyote. Ni kwa njia ya Roho ndipo moyo unatakaswa. Kwa njia ya Roho muumini huwa mshirika wa asili ya kimungu. Kristo ametoa roho yake kama nguvu ya kimungu kushinda uovu wote. Kristo ametoa roho yake kama nguvu ya kimbingu kushinda uovu wote wa kurithi na mazoea na kuweka tabia yake mwenyewe kwa kanisa lake. Hiyo ni katika Review and Herald ya Mei 16 ya mwaka 1904 ya ukurasa wa 42. Kwa hivyo kama tulivyoona, mfariji ni Roho Mtakatifu. Mfariji ilibidi achukue nafasi ya Kristo. Roho Mtakatifu ni nafsi ya uzima wa Kristo. Roho Mtakatifu ni nafsi ya uzima wa Kristo. Roho wake Mtakatifu sio msalaba, ndiyo zawadi ya juu kabisa. Nafsi ya uzima wa Kristo au Roho wake Mtakatifu sio msalaba, ndiyo kitu kizuri sana ambacho mbingu zingepata kukitoa. Hapa tusiwatazamishi pale msalabani, na watoa pale moja kwa moja na wapeleka mbinguni. Kafara iliyofanyika mbinguni ya Yesu kumwaga damu, kutoa uzima wake, kujitoa kafara, hiyo ndiyo inayozungumzia. Na bila hiyo tunaambiwa kafara ya msalabani isingekuwa na maana yoyote. Mungu aweze kutusaidia sana tuweze kuelewa mambo haya kwa undani zaidi. Hebu tuombe tena ili tuweze kuendelea kuyaelewa vizuri. Roho wa Mungu afungue akili tuweze kuyaelewa maneno haya matakatifu. Baba Mtakatifu, Mungu wa Israeli, tunakushukuru kwa neema yako na upendo wako mwingi. Tunahitaji ufungue akili zetu na ufahamu wetu. Fungua mioyo yetu tuweze kuelewa masomo haya mazuri, maana yanatusogeza karibu na wewe. Hebu fungua Bwana akili zetu, fungua fahamu zetu, fungua akili zetu Bwana tuweze kuelewa. Tunasimama kinyume na nguvu za giza. Lengo lake ni kutufanya sisi tushindwe kuelewa vizuri. Lakini kwa neema yako kubwa Bwana, naomba watumishi wako waweze kufungua na kuweze kuelewa. Wawe waaminifu katika biashara zao, wawe waaminifu katika mambo yao wanayoyafanya, maana umetupatia zawadi ya pekee sana ili tuikimbie na kuishinda dhambi. Katika jina lako Yesu nakushukuru, amina. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea kuangalia jinsi ambavyo Bwana anaendelea kutufunulia juu ya mambo haya, juu ya somo hili. Kumbuka somo linasema ni nafsi ipi ya uungu ilizaliwa na Mariamu? Ni nafsi ipi ya uungu ilizaliwa na Mariamu? Hilo ndio somo letu katika masaa haya. Kwa hivyo nafsi ya uzima wake ama Roho wake Mtakatifu alitolewa kama wakala wa kuisha, na bila hii kafara ya msalabani ama tiba kwa ajili ya dhambi isingekuwepo. Anasema kafara ya msalabani isingekuwa na maana yoyote. Moyo unatakaswa na nafsi ya uzima wake ama roho na roho wa Kristo ama Roho wake Mtakatifu. Ni kwa njia ya nafsi ya uzima wake, Roho wake Mtakatifu, ndipo tunashiriki asili ya uungu wake, asili ya uungu wake. Kwa hivyo Kristo ametoa nafsi ya uzima wake, Roho Mtakatifu kama nguvu ya kimungu kushinda uovu wote wa kurithi na mazoea na kuweka tabia yake mwenyewe kwa kanisa lake. Katika Julai 16 mwaka 1992, mjumbe wa Mungu anaandika, Mwokozi ni mfariji wetu, hii nimemthibitisha yeye kuwa hivyo. Hiyo utaipata katika manuscript Elise namba 8 ukurasa wa 49. Anaendelea kusema hivi, ni jambo la muhimu zaidi kwamba kila mwanadamu aliyepewa uwezo wa kufikiri afahamu uhusiano wake na Mungu. Katika mashule yetu, Kazi ya ukombozi haifunzwi kwa makini. Kazi ya ukombozi haifunzwi kwa nini? Kwa makini. Ndio maana dhambi zinaendelea. Wengi wa wanafunzi wetu hawana dhana halisi ya juu ya kile ambacho mpango wa wokovu unamaanisha. Neno la Mungu limeahidi, anasema limeahidi kwa niaba yetu, yeye ambaye ameguswa na hisia ya udhaifu wetu anatukaribisha sisi. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Utaipata katika Mathayo 11:28 hadi 30. Lakini pia utaipata katika Selected Messages kitabu cha kwanza ukurasa wa 20, ukurasa wa 42. Wanafunzi mko salama tu kadri katika kujitoa kikamilifu na utii mnapojiunganisha wenyewe pamoja na Kristo. Kwa hivyo wanafunzi pia watakuwa salama tu watakapojiunganisha pamoja na nani? Na Kristo. Anasema nira ni nyepesi, kwani Kristo anabeba uzito kadri ambavyo, anasema kadri ambavyo mnabeba mzigo wa msalaba utakuwa mwepesi, na msalaba huo kwetu ni ahadi ya uzima wa milele. Ni fursa ya kila mmoja kumfuata Kristo kwa furaha, akitahamaki kila hatua. Unyenyekevu, neno la Mungu kwa kitabu chetu cha kujifunza katika maneno ya uvuvio, tunatakiwa kusoma masomo yetu siku kwa siku, siku kwa siku. Yote yapata katika Selected Messages kitabu cha kwanza kurasa wa 242. Ili tuweze kuelewa mambo haya vizuri, lazima tukubali maandiko matakatifu yawe kama kinga yetu. Lakini tukikubali kuyumbishwa, hatutaweza kuelewa masomo haya. Tukikubali kuyumbishwa, hatutaweza kuelewa vizuri masomo haya. Mwanadamu anahitaji nini ili aweze kushinda? Mungu hajafanya upokeaji wa Injili kutegemea, anasema kutegemea tafakari ya mwanadamu. Injili inasema inapokelewa kwa ajili ya chakula cha kiroho, kushibisha hamu ya kiroho na ya mwanadamu. Anasema katika kila hali ni kama tu mwanadamu anavyohitaji. Wale ambao wamehisi kuwa muhimu kuwaweka wanafunzi katika shule zetu ili wajifunze, anasema wajifunze. Wasanii ni wengi, ni wasanii. Anasema wao wenyewe ni wajinga sana katika dhamira kuu za Biblia. Ni wajinga katika mambo gani? Katika habari ya masomo ya ukombozi. Kwa hiyo Mungu atusaidie masomo haya tuyape kipaumbele kikubwa sana, ili yakalete matokeo makubwa na mazuri sana. Maana masomo haya ni mazuri, yanatufanya tusogee karibu na nani? Na Mungu. Kwa hiyo lazima tufahamu kwamba Yesu ametupatia uzima, Yesu ametupatia neema kubwa na ya ajabu, kwa sababu ya yeye kushuka hapa duniani ni faida kwetu, ni faida kwetu. Kuzaliwa katika tumbo la Maria ni faida kwetu, maana tumeahidiwa kupata uzima wa milele. Tumeahidiwa kupata uzima wa milele, na uzima wa milele upatikana lazima tuwe na watu ambao wana nguvu, watu ambao hawatakata tamaa, watu ambao watakuwa na moyo wenye nguvu za Roho Mtakatifu. Ndio maana nilikuwa nafuatia sehemu moja katika kitabu cha Vielelezo vya Mafundisho ya Kristo ukurasa wa 315.
Kwa hiyo lazima watu wa Mungu tujue kwamba tuna kazi kubwa ya kufanya. Anasema tupa changarawe katika ziwa, wimbi litafanyika, na lingine na lingine yanapoongezeka, mduara unapanuka mpaka unafika ukingo mwa ziwa. Ndivyo ilivyo kwa mvuto wetu. Nje ya maarifa yetu na udhibiti wetu huwaelekea wengine baraka au laana. Yesu alikuwa mwanadamu kama sisi, na kupitia ubinadamu wake ametuletea baraka. Ni kwa sababu alijinyenyekeza hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Yote hiyo ni kwa ajili ya wokovu wangu na wokovu wako. Kwa hiyo tunatamani watu wote wajue kwamba kile ambacho kinafanyika sasa hivi ni kutafuta biharusi wa Kristo ambao wataelewa masomo haya. Maana haya masomo ndiyo yanatuhamasisha tuishi katika maisha ya ushindi juu ya dhambi. Kwa hivyo Kristo ametoa nafsi ya uzima wake, Roho wake Mtakatifu kama nguvu ya kimungu kushinda uovu wote wa kurithi na mazoea na kuweka tabia yake mwenyewe kwa kanisa lake. Kwa hivyo Yesu anaweka tabia yake mwenyewe kwa kanisa lake. Lakini pia kiongozi wetu ni maandiko matakatifu na roho ya unabii. Hiyo ndiyo kanuni yetu kama watu wa Mungu. Kwa hivyo katika saa hii ya mwisho, wale wanaokuja na jumbe za kupotosha tusiwape nafasi. Tusiwape nafasi. Kile tu mwanadamu anachohitaji, Mungu hajafanya upokeaji wa Injili kutegemea na tafakari ya mwanadamu. Injili inapopokelewa kwa ajili ya chakula cha kiroho hushibisha hamu ya kiroho ya mwanadamu. Katika kila hali ni kama tu mwanadamu anavyohitaji. Wale ambao wamehisi kuwa muhimu kuwaweka wanafunzi katika shule zetu ili wajifunze wasanii wengi wao wenyewe ni wajinga sana na wafahamu dhambi yao kuu. Anaendelea kusema Mungu hajafanya upokeaji wa Injili kutegemea tafakari ya mwanadamu. Injili ni uweza wa Mungu na hekima ya Mungu. Tabia ya Kristo duniani ilifunua uungu na Injili ambayo imetoa na itakuwa katika ukurasa wa 245 ni Selected Message anasema hivi: Mungu hajafanya upokeaji wa Injili kutegemea tafakari ya mwanadamu. Injili inapokelewa kwa ajili ya chakula cha kiroho, hushibisha hamu ya kiroho ya mwanadamu. Katika kila hali ni kama tu mwanadamu anavyohitaji. Wale ambao wamehisi kuwa na muhimu kuweka katika shule zetu ili wajifunze wasanii wengi, wao wenyewe ni wajinga sana katika dhamira kuu za Biblia. Walimu wenyewe wanatakiwa kuchukua kitabu cha vitabu vyote, kwamba walimu wangechukua vitabu cha vitabu vyote ambacho ni Biblia, maandiko matakatifu. Injili hii ni uweza wa Mungu na hekima ya Mungu. Tabia ya Kristo duniani ilifunua uungu, na Injili ambayo ameitoa inatakiwa kuwa somo la urithi wake wa mwanadamu. Anaendelea kusema katika idara zao zote za kusudi la imani. Anasema upendo na kusujudu. Neno linatakiwa kuheshimiwa na kupewa utii. Kwa hiyo tumejifunza kwamba tumejifunza katika kitabu cha Luka 1:41 ni kwamba mimba ilitungwa kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo nafsi iliyodhaliwa na Mariamu ni nafsi ya uzima wa Kristo, yani pepo mtakatifu wa Kristo au Roho wa Kristo. Na hayo ni matokeo ya kitu kinachoitwa incarnation sacrifice, yani maana yake kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine.
Kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine. Kwa hiyo Mungu aweze kuendelea kusaidia tuweze kuelewa mambo haya vizuri, ili kwamba tuwe msaada kwa tunaokwenda, watu wasibaki gizani, maana watu wengi leo wapo gizani. Kwa hiyo imefika wakati watu wa Mungu kuwa macho na kuona mahitaji yetu makuu nyakati hizi za mwisho. Anaendelea kusema katika kitabu cha Selected Message, kitabu cha kwanza ukurasa wa 250, anasema hivi: Mungu na Kristo walijua tangu mwanzo juu ya uasi wa Shetani. Haya ni manufaa ya Yesu kuzaliwa kwake, yaani kuzaliwa kwa Kristo. Malaika Mungu na Kristo walijua tangu mwanzo juu ya uasi wa Shetani na kuanguka kwa Adamu kupitia nguvu ya hadaa ya mwasi. Mpango wa wokovu ulipangwa ili kuikomboa jamii iliyoanguka, kuwapa neema, anasema kuwapatia tena jaribio jingine. Kristo aliteuliwa kwenye ofisi ya mpatanishi tangu uumbaji wa Mungu, kuwekwa tangu milele kuwa mbadala wetu wa ufahamu. Anaendelea kusema hivi: kabla ulimwengu haujaumbwa ilipangwa kwamba uungu wa Kristo ungefunikwa katika ubinadamu. Yaani kabla ulimwengu haujaumbwa ilipangwa kwamba uungu wa Kristo ufunikwe katika ubinadamu. Mwili alisema Kristo uliniwekea tayari. Usoma Waebrania 10:5. Waebrania 10 fungu lile la 5. Waebrania 10:5 anasema, kwa hiyo ajapo ulimwenguni asema dhabihu na toleo hukutaka, lakini mwili uliniwekea tayari. Kwa hivyo mwili aliwekewa tayari, lakini hakuja katika umbo la mwanadamu mpaka utimilifu wa wakati ulipokuwa umefika. Hatimaye alikuja katika ulimwengu wetu na mtoto wa Bethlehem. Ukisoma SM ya kwanza 250 utapata, na Mungu atakubariki. Hakuna hata mmoja anayezaliwa ulimwenguni, hakuna hata aliyebarikiwa sana katika watoto wa Mungu amepata kamwe kulaaniwa na udhihirisho kama huo wa furaha. Kwa hiyo Mungu atusaidie tuweze kuelewa kusudi kubwa tulilo nalo nyakati za mwisho. Kama Mungu na Kristo alijua, ndio maana mpango ulipangwa toka zamani. Ukisoma kitabu cha Ufunuo 13, maandiko yanasema 13 fungu la 16 anasema naye awafanya wote. Ngoja nisome ni Ufunuo, samahani wapendwa kidogo. Ufunuo Yohana 13:8, samahani. Nimepata. Anasema 13:8 anasema hivi: na watu wote wakao juu ya nchi watamsujudu kila ambaye jina lake alikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana-kondoo wa Mungu aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Ilibidi mwana wa Mungu achinjwe. So, kwa mpango wa ukombozi ulibuniwa zamani, sio wazo la siku moja mbili au tatu. Ni mpango uliopangwa toka zamani. Anasema mwana wa Adamu aliwekwa katika ofisi ya ukombozi. Anasema kutokana na utii wake kwa amri zote za Mungu, Kristo alikamilisha ukombozi kwa ajili ya wanadamu. Hii haikufanyika kwa kwenda kwake mwenye kwa mwingine, lakini kwa kutoa ubinadamu ndani yake mwenyewe. Hivyo Kristo alitoa kwa mwanadamu uwepo nje yake mwenyewe, kuleta ubinadamu ndani ya Kristo, kuleta jamii iliyoanguka katika umoja na pamoja na uungu. Ni kazi ya ukombozi. Kristo alitoa asili ya mwanadamu kusudi wanadamu waweze kuwa wamoja. Kwa hivyo Kristo alitoa asili ya wanadamu kusudi wanadamu waweze kuwa pamoja, waweze kuwa na roho moja, waweze kuwa watu wamoja wanaokaa pamoja na yeye kama alivyo umoja pamoja na Baba, kusudi la Mungu aweze kupenda mwanadamu, waweze kumpenda mwanadamu kama anavyompenda mwanawe wa pekee, kwamba wanadamu waweze kuwa washirika wa asili ya uungu na kamili ndani yake. Kwa hivyo tunaaswa kuwa washirika wa asili ya uungu, tunaaswa kuwa kamili ndani ya Kristo. Soma SM ya kwanza ukurasa wa 250. Anasema wakati Roho Mtakatifu wa mwana alipozaliwa katika tumbo la Mariamu, tunajua kwamba Roho Mtakatifu kwa dhahiri hakwenda nje yake mwenyewe ama uzima wa nafsi yake Kristo, kwa sababu alikuwa ni yeye Kristo aliyetoa kwa mwanadamu kuishi nje yake, nje ya yeye mwenyewe. Yaani alitoa katika ule ubinadamu akajitenga. Mwana wa Mungu alitoa ubinadamu ndani yake mwenyewe, ndani ya Roho wake Mtakatifu, hasa kiini cha ambacho alikuwa nacho kabla ya kuzaliwa kwake katika sura nyingine. Hakugawanyika katika sehemu au nafsi tofauti mbili, kwani alikuwa Mungu kamili na mwanadamu kamili. Alitoa ubinadamu katika nafsi ya uzima wake, nafsi ya Roho wake Mtakatifu kwa kuzaliwa na Mariamu. Kwa hiyo katika nafsi ya Roho Mtakatifu hiyo, hivyo kwa njia ya nafsi ya Roho wake Mtakatifu Kristo analeta kwetu sisi asili yake ya uungu na Afrika yake na Afrika zake zinakuwa ndani yetu. Anamleta mwanadamu ndani ya Kristo, kuileta jamii iliyoanguka katika umoja pamoja na Mungu. Ndiyo kazi ya ukombozi. Kristo alitoa asili ya ubinadamu kusudi watu waweze kuwa umoja pamoja naye kama alivyo umoja pamoja na Baba yake, kusudi Mungu aweze kumpenda mwanadamu sana. Na anasema mwanawe wa pekee, kwamba wanadamu waweze kuwa washirika wa asili ya uungu na kuwa kamili ndani yake. Kwa hivyo tunaaswa kuwa kamili ndani ya nani? Ya Kristo. Tunapaswa kuwa kamili ndani ya Kristo. Katika Manuscript Release ya 14 1181 anasema hivi, nasoma mpaka 1135, lakini pia unaweza ukapata katika Manuscript Release namba 1084. Akiwa amezingwa na ubinadamu, Kristo asingekuwa kila mahali mwenyewe binafsi. Kwa hiyo ilibidi ni vema na kwa faida yao mitume ili awaache kusudi aende kwa Baba yake na kuwatumia Roho Mtakatifu kuwa mfariji, anasema kuwa mfariji na kuwa mrithi wake hapa duniani. Roho Mtakatifu ni yeye Kristo mwenyewe akiwa amevulishwa nafsi ya ubinadamu na akijitegemea. Kwa hivyo Roho Mtakatifu anajitegemea kwa sababu anajiwakilisha mwenyewe katika sehemu zote kwa ajili ya Roho wake Mtakatifu. Kwa hivyo Roho Mtakatifu ni pepo au nafsi ya uzima wa Kristo. Alijivua mwenyewe nafsi ya binadamu wa Kristo. Lini? Hii ilitokea wakati wa kuzaliwa kwake katika sura nyingine ya mwana wa Adamu katika tumbo la nani? La Mariamu, ndipo ilipotokea tendo hilo. Ilikuwa ni katika kuzaliwa kwake katika sura nyingine, ndipo Roho Mtakatifu, ndipo anasema, ndipo Roho Mtakatifu alikuwa nafsi ya tatu ya uungu. Ni wakati baada ya kuzaliwa katika sura nyingine, yani Yesu baada ya Roho wake ama gosi yake kuingia katika tumbo la Mariamu, moja kwa moja Ikatokea nafsi ya tatu ya uungu inayoitwa Roho wa Kristo. Kwa hiyo pepo mtakatifu wa mwana wa Mungu kwa miujiza aliunganishwa pamoja na ubinadamu wakati wa kuzaliwa tena katika sura nyingine ndani ya tumbo. Anasema ndani ya tumbo. Nini kilitokea? Maana yake ile mimba ilikuwa ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ile mimba ilikuwa ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Sasa swali linakuja, ni namna gani uunganishwaji kutokea ingawa nafsi ya uzima wa Roho Mtakatifu wa mwana ulivulishwa kutoka katika ubinadamu wa Kristo? Ni sehemu ya siri ambayo hakuna mwanadamu anayeifahamu. Narudia tena, ni namna gani uunganishwaji ulitokea ingawa nafsi ya uzima wa Roho Mtakatifu wa mwana ulivulishwa kutoka katika ubinadamu wa Kristo? Ni sehemu ya siri ambayo hakuna mwanadamu anayefahamu. Siri ni kwamba hata kama Roho Mtakatifu alivulishwa kutoka kwa ubinadamu wa Kristo, bado ilikuwa ni Roho ama pepo wake Mtakatifu ambaye alizaliwa na Maria. Hivyo kuungana mwenyewe pamoja na ubinadamu na kuwa Mungu kamili na mwanadamu kamili. Wakati huo huo wote, Roho Mtakatifu wa awali au mmoja milele ambaye yeye na Baba yake wanaye alivulishwa binadamu wake ili kubaki nafsi tofauti na inayojitenga. Hii ndiyo njia tu Roho Mtakatifu au mfariji angeweza kuwa nafsi ya uzima wa Kristo. Kwa hiyo unaposikia kwamba Roho Mtakatifu ni yeye mwenyewe Kristo akiwa amevulishwa nafsi ya ubinadamu na akijitegemea, hiyo nafsi inapovulishwa kutoka kwenye ile nafsi yake ya kibinadamu ya Kristo, yaani tunapopata nafsi mbili zinazojitegemea, ubinadamu wa Kristo na Roho wa Kristo. Kristo anapokuwa binadamu sio kwamba sio Mungu. Anapokuwa mwanadamu Yesu bado ni mwanadamu kamili, lakini pia ni Mungu kamili. Hiyo pia ni siri, ni mystery. Lakini tunaposema kwamba uzima wa Kristo umejitegemea, maana yake nao umejitegemea na unajiwakilisha wenyewe katika dunia. Unamwakilisha Kristo hapa dunia. Yeye Yesu anapokuwa katika ubinadamu kule mbinguni ni Mungu kamili na ni mwanadamu kamili. Sasa hatujui sasa anakuwaje Mungu kamili na ni mwanadamu kamili. Akiwa katika ile umbo la kibinadamu anakuwaje Mungu kamili? Hapo inabaki ni siri. Akiwa katika ile hali ya umungu kamili, katika hiyo hali yake ya ubinadamu, hatujui anakuwaje Mungu kamili, sisi hatujui. Kwa hiyo lazima mambo haya tuyajue na tuyaelewe, maana tukiyaelewa itakuwa vizuri kuweza kuwaelekeza wengine, lakini pia hatutaweza kuchanganya. Nirudie kauli hii. Ni namna gani uunganishwaji ulitokea ingawa nafsi ya uzima wa Roho Mtakatifu wa mwana ulivulishwa kutoka katika ubinadamu wa Kristo? Hii ni sehemu ya siri ambayo hakuna mwanadamu anayefahamu. Siri ni kwamba hata kama Roho Mtakatifu alivulishwa kutoka katika ubinadamu wa Kristo, bado ilikuwa ni pepo wake Mtakatifu ambaye alizaliwa na Maria. Hivyo kuungana mwenyewe pamoja na ubinadamu kama Mungu kamili na mwanadamu kamili. Wakati huo huo Roho Mtakatifu wa awali mmoja wa milele ambaye yeye na Baba yake wanaye alivulishwa ubinadamu wake ili kubaki nafsi tofauti na iliyojitenga. Hii ndiyo njia tu Roho Mtakatifu au mfariji angeweza kuwa nafsi ya uzima wa Kristo. Nafikiri umenielewa. Kwa hiyo Yesu anabaki na ubinadamu milele, lakini anapobaki kuwa na ubinadamu milele sio kwamba anakoma kuwa Mungu. Hapana, ni Mungu kamili, lakini pia ni mwanadamu. Yaani ni Mungu mtu, Mungu mwanadamu, ila sio nusu Mungu na nusu mwanadamu. Yaani ni Mungu kamili na ni mwanadamu kamili. Hiyo hali imeunganikaje hatujui, ni siri. Lakini sasa kuna nafsi hii ya uzima wake ambao amevulishwa, yani inajitegemea, inaitwa nafsi ya tatu. Hiyo nayo inajitegemea na imejitegemea baada ya Kristo kuzaliwa katika sura nyingine katika tumbo la Maria. Mungu atubariki sana. Mungu atubariki watu wa Mungu katika jina la Yesu. Amina. Usiache kushare, Kusubscribe, lakini pia kulike ujumbe huu ili kwamba uendelee kuwa mwanafamilia mpendwa katika chaneli hii ya Kanisa la Saa 11. Barikiwe sana na Bwana akubariki. Piga magoti tuombe kwa ajili ya kufunga somo hili. Mtakatifu, mtakatifu Baba wa amani, tunakushukuru kwa upendo wako na rehema zako. Asante kwa somo hili zuri ambalo Bwana umetufundisha ya kwamba bado unabakiza asili yako ya ubinadamu milele, na katika ubinadamu huo Bwana haujakoma kuwa Mungu, bado unaabudiwa, ni Mungu wa pekee, ni Mungu kweli na ni mwanadamu kweli. Kwa hiyo ni Mungu mwanadamu akishiriki katika kiti cha enzi, lakini umebaki na alama za misumari. Una asili yetu, hatuoni haya, hauoni haya kutuita wadogo zako. Na sisi umetukaribisha kuwa karibu zaidi na wewe kuliko hata kama tusingekuwa tumeanguka. Tunakushukuru sana kwa upendo huu. Bariki watazamaji wangu waliofuatilia somo hili, endelea kuwatia nguvu waweze kuwa na moyo kuendelea kufuatilia zaidi na zaidi. Lakini endelea kuwa pamoja nasi na ututie nguvu katika jina lako Yesu. Amina. Barikiwa sana.
Tumeitwa wote tutengeneze vinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ila bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno.
Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.